Upande wa suala la vitendo vya ukatili na unyanyaswaji, hili lina mambo mengi ya kuyazungumzia. Serikali jinsi tunavyoweza tunachukua hatua za kuzuia mambo haya, lakini mpaka pale jamii itakapoamua kuwa wazi, itakapoamua kufunguka kwenye vitendo hivi, hivi vitendo ndipo vitakapokoma. Kwa sababu sisi kama serikali tumeweka madeski kwenye vituo vya polisi, tumeweka walinzi katika kamati mbalimbali huko katika mikoa na wilaya, katika kata huko kuna kamati za ulinzi, kuna mahakama, kuna mambo mengi, lakini kila kukicha vitendo hivi bado vipo vya unyanyasaji na udhalilishwaji wa wanawake. Lakini nataka niseme wakati mwingine wanawake, hello, wakati mwingine ni sisi wenyewe. Niseme nisiseme? Wakati mwingine ni sisi wenyewe. Unakwenda unashuhudia wifi yako anavyoteseka ndani ya nyumba ya kakako, lakini badala ya kumsaidia ndio ukome nawe. Kimbelembele ulikuja kufanyaje? Ulitaka kakako awe na nani? Au tunapokuwa wakwe, unaona kabisa mtoto wa mwenzio anateswa, lakini husemi kwa sababu mtesaji ni mtoto wako. Au unashiriki kabisa kunyima haki ya mwanamke mwenzio ambaye amefiwa na mume wake, kaachiwa watoto, kuna kijumba labda kaka alijitahidi kapata vitu vyake viwili vitatu. Mwanamke unasimama kunyang'anya haki ya mwenzio na watoto ije kwenu. Wanawake, linalomfika mwenzio na wewe vaa kile kiatu. Sema ingekuwa mimi nimefiwa na watoto hawa nilio nao, kwa sababu kufa kila mtu atakufa, si ndio? Mume wa kila mtu atakufa. Aidha utakufa wewe utangulie uache watoto, na hili nalo jengine nitalizungumza. Au tunapolalamikia unyanyasaji na udhalilishaji, tuanze na sisi. Unaingia kwenye nyumba unakuta watoto mama ametangulia, na sio kwamba katoka kwenye nyumba kwa ujeuri. Tuambie watoto mama yenu si alikuweko hapa, si kwa jeuri yake katoka, sijui nani na nini. Lakini sio hivyo, katoka katangulia, katangulia mbele ya haki. Unafika unakuta watoto, wewe ni wa mwanzo kuwanyanyasa, kuwanyima chakula. Watoto ungekuwa wewe umekufa, watoto wako wale ndio umewaacha, mwanamke mwenzio anawafanya hivyo, ungejisikiaje? Nirudie lile analotuambia Rais kila siku, tuwe na hofu ya Mungu.